Wow.
So you don't get hard, you just had 24.
No, you're not even hard.
No, you're not hard. You're just there with your
Sasa hiyo kitu ni ati haiko
Just big.
fat shirt.
It's just big.
inafaa kuwork hivyo. So ilikuwa inafaa kuwork, yani itakuwa nono na bado uweza kumbao, but sasa it doesn't work like that.
Yeah. Ni nono round.
So iko tu hapo.
Loosely hanging.
That's sad.
Alafu sijui kama ushai notice hizi vitu za marketiwa kwa porn sites.
Wewe, hebu tuambie.
Hey!
Alikimbia kitambo.
Hatujai notice sisi.
Hizi vitu niliona kitambo.
Hatujai notice.
The Mombasa Vlad.
Ndio hiyo intro.
Amekaa Mombasa siku mbili huyu.
Hey, Mombasa
Unajua I think tunarekodiwa.
What's up, what's up?
Oh,
Hello, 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 hello.
How y'all doing?
I got my people.
Hi.
Leo tuko na mheshimiwa mwenyewe.
Mgani?
Kwa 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 kwa
Tuko wawili.
Kwa kwa breaking news.
kwa kwa kwa. Sisi mia breaking news.
The man with the Timberland.
Amerudi.
Hello.
Brav.
Na sija change color.
Kwanza naweza sema unajua bora hauna mtoto tuko sawa.
Maji ya chumvi hayabadilishi.
Ni uchungu sana ukiwa na mtoto.
Hello. Alhamdulillah. Ah, alele ndio mtoto.
By the way, ndio tumalize hii coastal dialect. Auski awase naendanga hapo beach. Sasa hapo ndio napatanga like coastal people. Wananiambianga stories za upuzi. Sasa juzi msee ananiambia ati heri karao akushike ukivuta ngwai kuliko ukikiss dem.
Huh?
Why are they gay?
Walai, ati you're not allowed to, huh?
No PDA.
Okay.
What?
Oh.
What did you say? Nimesikia something gay.
Mbona ako na shida ukikiss them?
Hey, haufai kufanya PDA kwa beach apparently.
Why?
Because there are too many beaches.
Oh, is it because you're black though?
Ah!
Could be.
Yeah.
And the beaches are white.
Wewe uko na upuzi.
Nilikuwa nataka kuintroduce Sharps.
Aye.
Oh.
Hi Sharps.
Oh.
Welcome, party. What's happening? What's happening?
How are you?
What's happening?
Welcome, welcome,
Huyu ndo
What's happening?
welcome.
guest sasa. We don't know you.
Acha ni huyu.
Yeah, man. Thank you.
Sasa Sharps,
It's called in black anyways.
Tumematch shirts.
umekuaje?
Yeah,
Tumematch leo pia
Kila kitu
yeah.
black.
umevaa black black except viatu.
I swear down, swear
Tuko teams.
Eh.
down, swear down.
Na safari ni mpya, honorable mention.
Oh yeah.
Ooh, yeah. Mm-hmm.
What are we talking about?
Hebu fanya hivi kiatu.
The peas came. The peas came through.
Kiatu.
Ooh, okay.
Hii ni zero mileage.
Eh.
Oh, na point sura yangu kati hapa.
Well.
I didn't think we do that here.
Well.
I didn't do that. I was
Wala
That is
just
umenipoint.
crazy.
showcasing something different. Don't take it personal.
Sikia tu iko huko, mbona unafanya huko juu?
Next question.
I was just, it's the Indian in me.
That is crazy.
How you, Sharps? How you been?
Nico Pomso, how you doing?
I'm good.
Miss y'all so
We've missed you
Hata sisi
much, man.
too.
tumekuhata
This
Happy to always be back, man.
is a nice surprise.
Any single time and every single time.
Amemwita mso.
Soni.
Mm.
Muthoni.
Mm.
Okay, I'm not used to it.
Yeah.
Yeah.
Walai.
Mm. You're not privy to this one, so yeah.
Beach boy behavior.
Sasa hata sikumaliza hiyo story. Sasa sikia, huyo msee alikuwa ananiambia ati
Where's the guest?
Okay.
But yeah.
Bruh, malizia story ya Beach Boys.
Pole, beach boy, tuambie.
Mm.
Malizia.
Sonia anakaa mtu aje ipanda boat.
Guy. Napanda boat nikienda na siwezi swim.
You see, you must be scared of that shit.
As fuck, the fuck? At snorkeling. Fuck that shit.
Tuambie more about your tribe, the Beach Boys.
Zii, nilikuwa nasema hiyo story, hufai kupatikana ukimunju dem kwa beach.
So ngwai unaachiliwa but dara unaachiliwa lakini beach ni shida.
Eh, tena alikuwa ananiambia ati ukipatwa,
Wait, kwani kumunju mrembo ni ama unafaa kumunju chali?
hapana, hufai tu kufanya PDA kwa beach.
Oh.
Oh, si gender ndo issue.
Sasa alikuwa ananiambia tena wakipata watakulipisha pesa zingine za kisenge.
Hey.
Yeah.
Pesa za kisenge ni ngapi?
Heri ukuwe na bomu, wakikupata ukipiga mtu mate. By the way, I think kukisi iko na jina ya Kiswahili yenye sikumbuki. Huyo msee alisema sijui kitu kama hiyo.
Kubusu.
Hapana, si kumunju.
Busu.
Kumunju ni sheng. Kuna jina fulani hapo.
Ndio maana uko huko benchmarking.
But kumunju is crazy.
That's crazy though.
That is wild.
That is wild. That is extremely wild.
Wait, it's worse than having an illegal drug. That is crazy.
Yeah, you better be smoking weed for real on the beach.
Mm.
Inaonekana ndoa wamekataa.
Eh.
But how comes? Hiyo ni kitu colonial.
Maybe there's situations that may happen.
But whites can though. If it's a white person, they can. It's okay if they do.
No, maybe kuna situations may happen around the beach.
Labda wasi walikuwa wanakulana kwa beach.
Ndo maana imekuwa
I might all start with a kiss.
But unajua pia
Yes.
Yeah. Inaweza kuwa ni kifoplay.
tao pia kanjo akikupata ukihug unajua unashikwa pia.
Apparently.
Kuhug.
Yeah.
Eh.
Ile bishi yangu ashainiambia ati alishikwa juu amevaa earphones.
Yeah, okay.
Ah, sasa aje.
Ai, juu ni waya ama si AirPods ni waya.
Walai alishikwa. Sisi hawezi sikia gari kihoot.
To wire. To wire.
Kuna ufala.
Okay, you know what?
That shit was funny though.
Umeforce. But sawa.
Yeah.
But hey, hizi vitu za ufala
Why?
Yeah, so
Tajiri?
kushikwa.
that's some colonial behavior, I swear down.
That is
Eh.
Yeah.
crazy.
But na get like ukivaa earphones huwezi sikia hoot ama nini ukitoa.
Basi mi huvaa pod moja na natembea.
So usiangi ukitoa Madam Nails.
Konda. Kwanza wanaanza madam, madam, mafuta, mafuta, saloon,
Madam eyebrows.
Hivyo ndio najua umeparara.
saloon.
Guy.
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 I swear.
Mbona
Usikie kweli.
Usiniswearie mimi. Talk about yourself.
Oh my.
That's a lie.
msee anakuitia mafuta na umejipaka?
Mafuta ni mkorogo.
Unasikia?
Bleaching agent, bro.
Unasikia Charlie, madam eyebrows.
Oh.
Eh, boss ni nini?
Ai.
Ai.
That is wild.
By then nilisikia ati ukijipaka hiyo mkorogo huishiki kwa asshole.
Hi.
Hata huku, hata hapa.
Wait. Wait, what?
Na huku kwa knuckles.
Mkorogo ni nini?
Bleaching.
Bleaching agent.
Bleaching agent inaitwanga mkorogo, ni mafuta.
Oh.
So anti mafuta mafuta ni like they're calling me for bleaching agent.
Pia
So they're calling to bleach you voluntarily.
Yeah.
Like you're too dark.
Yes.
Come on, let me see you.
imagine hata ukae mweusi hivyo.
Swear. Hey, yes, yeah.
No, to affirm you don't need it.
I know.
Tena unaweza tokea ukiwa kalbino.
That is crazy.
Kai.
Kai.
Unatok kai.
Ati Calvino.
Unapigwa na jua unakaka.
Na government spokesman.
Guy.
Brother. Anyways, I wasn't here for a long time, just a short time.
Don't even go there.
Saying hi to the fans. Shapiro as always.
He's out.
Yeah. Sunny there's a Sunny hit.
This is too much.
Mr. Regular, Mr. Jonito is back on the set, man.
Thank you for coming, bruv.
You didn't just say that.
Kwani nimesema, kwani nitakujiwa?
Haya, karibia karibia customer, karibu back to set.
Unataka Subaru ya Kala?
Ukipata kasubaru hapa chini ni mbaya.
Alafu unajua kwanza hatu downplay shit.
Kakala.
Unafaa kuelezea watu. Eleza muktadha wa dondoo hii, umekuwa wapi?
Eh.
Because the comment section is going wild. Your DMs are going wild.
Bro,
Vlad,
Everybody is
yeah.
Vlad arudi Vlad
Every day I wake
what's going on?
arudi.
up, I find someone I'm in text nirudi pod.
Where have you been? Tell the people they can come down.
So man,
Angalia ile kamera, acha na shy off.
69. Ile yako tu.
Ushaiona nini? Ushaiona vile obituary huandikwa ati kuzaliwa Nairobi, kusoma Nairobi, kazi Nairobi. Nikaona I'm tired of this shit, man.
Uchange.
But you were in Kampala before, so you've traveled.
Oh, you guys.
Ni kama alitembea Kampala.
Kampala yangu si kama ya Roman. Sasa sikuwahi kuwa huko kwa Muhoozi.
Karibu kufe na Besigye.
At least to affirm I say kwa nini umedisappear.
Eh, walikuwa nadhani bedhi tulikosana ukatoka.
Eh, hatuwezi kosana.
Eh bro, nilikuwa na simp kwa hizo comments. Hadi msee naona amesema ati sijui you guys should talk about, I was like, why? Nilikuwa na simp kwa comments za Zoza.
Because I realized that people like us tukiwa wanne more than having a guest or being the three.
Yeah. Ni venye
The three of us is also fun, but there's that aspect, yeah.
Yeah, but the four of us has a different impact on
Because I know this episode they're watching because of you.
Absolutely.
ni juu Sonia atakuwa hapa anachukia Ruto.
Hello. One time. One time. One time. One
Sasa wewe ungeitwa wedding au ungeenda hiyo ruracio?
Umesikia kwanza ngoma mpya imetolewa campaign.
Ya kufanya?
Wallahi, hadi ungeitwa as catering.
I happily never after.
1.6.
As Ratish Rain.
Ungepewa tena.
Fuck 'em.
Ungeitwa Azratish Rain.
Cheki.
Tunaenda bwana.
Tenda.
Ezra Rain, I poison it.
Yes.
Na umepewa tenda 1.6.
What? What?
Naingia poison board.
So you're saying this on camera? You better mute this shit.
Wallahi.
Haitamitiwa.
Allegedly.
Ah,
Tuliambiwa tukisema something tuseme allegedly.
Haitamitiwa.
Oh, allegedly.
Alleged.
Allegedly ungewa poison.
Wamesema apparently mimi na Sony tunasema vitu mingi sana, they need to be put in alleged way.
Alleged. Yeah, so allegedly.
You were called for the wedding.
Ningewa poison.
Hypothetically speaking, I would have gone to just eat and leave. But then, not hypothetically, can never be me.
Why?
What's the juu hakuna
But the way
Can never be me.
difference ya huko na hapa House on the Hill.
Siendi. If I ningeenda, ninge take one for the team.
Okay. Let's put someone on blast. This nigga who was CNN,
Larry.
Ni best ya groom.
Larry Madowo, alienda.
Alisema hivyo, yeah.
Now,
But amekuwa best ya groom since way back.
From way back.
ni sawa.
They've grown up together.
Ni sawa. We, mimi nikasikia umeolewa na ops.
Huh.
Nitakuja.
Please keep quiet because Jonito would be so happy to come.
I would never.
I will take care of him.
Nitakuja nikutumia gift yako kando.
What do you mean?
I would never show up for that shit.
It has nothing to do with everybody else.
It has something to do with my
But
No.
political how
kani kukuja mi unajua kuna hiyo drawing the line like hapa Siwezi interact na huyu msee.
Eh.
So mimi nafikiria in the sense of I'm just showing up for my
Kama nimekuja juu yako.
Ndo
friend.
No.
nasema una show up lakini huwezi enda kuinteract na ule msee, ule msee fulani.
No. Especially if your friend is a murderer. No, allegedly.
But haku interact na ule msee.
Jeje wewe sema tu allegedly.
I'm just they threw it out there.
Ule msee kuna mavideo alibanza and everything.
Anyway, ndo maana hatukuitwa.
Hizi mambo ni ngumu, but I'd really hate it tufike kama vile TZ walikuwa ati tuseme kama wewe ni best yao wase unatakiwa even if you're running your own business. That has nothing to do.
Yeah.
Kama venye kina Diamond walikuwa wanatakiwa.
Xenophobia, even it's giving South Africa, you know?
Lakini si Diamond alikuwa na praise nani?
Eh.
No.
Kama ni kupraise, that's different, but I'm saying like generally unaweza kuwa tu unaweza kuwa independent na kenye wao wanafanya, una run to your own business.
Their businesses are being attacked.
Tuseme wase hawafai kuprofile for that.
Yeah.
So unataka
I think so too.
Ni kama unajua hata si Zoza tumefanya biz na mtu wa Prezo.
Hatu huwa tunajua ako hivyo though.
Kuna mse atenda watch hiyo episode sahi.
That was way before.
Actually,
For real, kuna
but you ni
I have something to say about that.
mse atenda. Aha.
Somebody cut me off because of that.
but ni before
That was way before we knew.
I get even me, people ask
Yeah. You're
That was way
me why.
working with these guys because
before.
Yeah.
of, I don't want to mention the brand, and you're
Hata mi kuna wase washainiuliza.
And that's valid, but that was way before we knew like this
supporting it.
hata aanze mambo za kuuana though.
person would go to such extremes. But to be fair though, hata yeye alikuwa tu wow.
Ilikuwa before finance bill.
But nasema pia tunafaa ni kama useme ati wewe unaweza panda mood.
Hata sisi, I apologize on our behalf.
Utapanda tu. Zino ndo nasema issue ni
Ati sasa umerealize ni mood useme nishukishe.
Yeah. One down.
Hii muda ibambi.
utapanda tu. Ni kama sasa ati sasa juu unachukia Uhuru utakunywa maziwa.
Aina mood.
Sasa okay.
Na kwanza mimi nakunywa Brookside.
That's the thing. Okay, so nini lactose intolerant?
Unaona?
Kuna lactose free baby girl ndakuintroduce.
Wacha kutafutia example poa.
Sipendi maziwa, period.
By the lactose free bado inafanya wase wa kuhara wahare.
Mimi nakunywanga lactose free.
For real.
Oh, sasa kunywangi juu maziwa kawaida juu ya
Kuharo.
But yeah, siku hizi mimi ni lactose free.
kuhara.
Na lactose free ya Brookside ina work for me.
Hakuna shit kama hiyo.
It works for me.
Unafaa kunywa.
Hiyo ni kama kuniambia ati wewe ni vegan lakini kuna unatengeza nyama yako na soy.
But ni processed milk, ni kama nakunywa milk nini ile milk powder.
Si wache kukula tu.
Ina process into milk.
Si wache tu kukula tu.
But mnakwanga complex.
Sasa tutafute milk powder.
Sikunywa tu turungi Paris.
So hivyo
Ukule turungi yako
Ai,
tasikia
safi.
Man.
njaa. Tasikia njaa.
Kula mandazi
By the way, ushaifinya turungi na ugali hivi?
Hey, back in high school.
ya jana.
High school?
Yeah, I never used to take porridge in the morning, so nilikuwa nakulanga ugali imebaki.
You guys had porridge in the morning?
Yeah, that school you guys keep on praising like it was something.
I thought tulikuwa shule ya mabombe.
Kwani mlikuwa mnateseka hivi kama sisi?
I'm like, you guys, it was a fucking ghetto. Sina kushow, bro. Unashindanga my
Wait, sisi
So ni
Ngoja.
prefect.
tulikuwa ngoja, sisi
location tu.
Hey.
Hata si hatujai kunywa
nyinyi mlikuwa mnakunywa uji.
Ah, ndo nasa ati?
turungi. Hatujai kunywa turungi, tulikuwa wekewa maziwa.
Mlikuwa mnakunywa uji.
Coco, ilikuwa coco without milk.
Pull up.
Tulikuwa chai.
Koko?
Pull up.
Allergies.
Mlikuwa mnakunywa uji.
Hapana.
Hapana.
Sasa hiyo ni
So ours was uji for
But yake ni
bombe aje uji?
breakfast.
strungi.
Uji ni ya bombe aje?
No, si strungi, ni coco.
Sikuwa nadhani ati walikuwa down hivyo.
Like ugali ya jana, like hadi anasema
What I tell you guys is the name does not glorify the school and the
Chai ya sako.
it's just the location.
quality. It's just a location. But it was basically for me to leave a bougie school to come there, I felt like I was in a public school.
Ah.
So tulikuwa tuna asubuhi ilikuwa uji ama i coco. You know get?
Oh, before St.
So coco ndo before, no, not before St.
Mary's. Okay.
Mary, iko St. Mary's, I'll say name.
Anasema St Mary's ndio ghetto.
Anasema hapo Kiambu ndo ghetto.
Kwangu hiyo ndo ghetto. That's the ultimate ghetto school I've ever been in my life.
Mlikuwa mnakunywa uji na jelly.
Bro, no, Jelly was in the
Jili ilikuwa the previous
Ni ile
other school.
school.
Oh, ni mimi na mix up. Oh, I apologize.
Eh, usimix.
I'm sorry, I'm sorry.
Hata pombe
Ati
Amekuwa shule
ukimix
sasa hebu tusikie hii ndio
mingi.
inakuangusha.
story na bamba, acha na hizo story za majeli. Ati sasa mnaamkia kiuji.
Bro, hii shule mnafikirianga ni location. So mi sikuwa nakunywanga uji. So sikuwa na morning prep nilale.
Sasa ugali ya jana unaweka wapi? Hiyo prep time ama hiyo usiku ukienda kudozi.
Don't ask me about my prep. It's a meal prep. I prep it for the next day.
Hey. Hey.
My ugali for last night, I will eat it in the morning as breakfast is.
Sasa unaiseti wapi?
Ndo nasema unaiweka wapi hiyo usiku?
Unaiweka kwa
Kwenye
Utaibiwa?
box.
Au utaibiwa?
hey, hata nishaibiwa.
Ugali.
Ugali.
Githeri. To make
Na wewe ni prefect.
Eh.
matters worse. Bro.
Auntie, please.
Ngoja.
Bro.
Prefect kwa cube kwani wanavunja?
Give it.
But pia ulikuwa unaficha githeri ya nini?
Maybe ilikuwa na Royco.
I didn't even hide it. I didn't want to eat it. Tulikuwa tunafosiwa kukula na class teacher wangu. You guys are acting so bougie. Mnajifanya mtaki kukula. Ati mama yako amelipa school fees. I'm like, I hate the food. Sasa kuna siku ametutandika huko kwa class, ametupata tumekaa chini lunch time hatudai kula hiyo githeri because it's nasty. Si nikaenda nikachukua githeri nikaiweka mahali. Kwani niliipata?
Nimefinywa mbaya.
Bana, mi sikuwa najua ni serious hivyo. Mi sikuwa najua kuna uwizi high school until nili get to that school.
Kuna mtu alikuwa na avocado.
So the first thing uliibiwa ni githeri.
Manguo. Mi sikuwa najua sana naweza ibiana manguo.
Okay.
Like I'm like, you're stealing
Ah.
I mtu mjinga.
clothes to take it where?
But sasa hiyo unaweza find mwenye ameiba juu ya size.
You will never see it, I promise you.
Uski, you'd never find it.
I promise you, you'll never see it. You'll see it wakivaa funky because I'm tiny. They want my clothes because they are tiny
Oh.
Oh wait, your clothes hazikuwa na nini
during functions.
Zako zilikuwa za funky.
admission?
Watu walikuwa naiba.
Man, mbona mama
Hazikuwa Zinaandikwa admission number.
Nini yako basi ni hot shot.
Si shule tu ulikuwa unapata tu 24.99.
That's crazy.
Wewe ni form 1.
Kwani hujui kutoa?
But bro, utawaiona
24.99. Hata
Ilikuwa inatolewa na
hiyo.
utoe aje
Colgate.
Haujui kutoa?
haitoki, haitoki.
Ilikuwa inatoka na Colgate.
Oh, hujui the secrets to this life. Unajua
Ilikuwa inatoka aje?
Mi sikuwa shule
Colgate.
venye msee alikuwa anatoa admission number na Colgate ndio msee hutoa hiki sasa
mbaya. Eh. Eh.
Na concealer ama juu mimi napaka concealer.
Walai. Zi na toothpaste.
Na Colgate.
Eh.
Aje.
Toothpaste inatoa hiki, haujui mambo?
Ngoja, unaweka toothpaste alafu una brush.
Unapaka toothpaste ina chill hapo alafu sasa una scrap off.
Na brush ama na mkono tu?
Like whichever.
Ka meno.
Overnight ama? Overnight ama?
Ka brush.
Zi like ina chill tu kiasi.
Eh.
Every day you learn something
Omo.
Kwenda Mombasa mwanangu.
new.
Eh, hili maji ya chumvi imemfunza eh.
Hey! Hivyo ndo wana survive ule mwenyewe ule.
Walai. Take notes, man.
I didn't know that.
But then
So ukiweka Colgate kwa admission number inatoka?
It works.
Eh.
admission number ilikuwa inatoka haraka sana.
Na Colgate.
Sharps ni victim.
Eh.
Alifanywa hiyo?
Yetu ilikuwa inabaki bado.
Ah, yeah. Sharps ni victim.
Acha nikwambie, yetu hata utoe aje bado ingebaki.
Tulikuwa tunaiba huko kwao.
No, hata ingekuwa white ungeona 24 na 99.
Yenyewe inashonwa ama inaandikwa na marker pen?
Eh.
Ilikuwa ina like sijui.
Si ni ile stuff ya green tu ya kuweka alafu inatolewa.
But hata utoe aje bado ingebaki. Mi sijui alikuwa anatumia nini.
Skill issue, skill issue.
Yeah, skill issue.
Ah.
Yeah.
Kwani unaweka kwa skin 24.99, are you crazy?
Sharp boys are now earning millions in the street.
Anza na hike.
Mbaya.
Hello, enye sharp men.
Anza na hike utaona saa hii. Anza na hike.
Sharps.
Ati haiki. Hey, wacha niende nikapake hapo kwa hiki nianze kujikuna ndo mtaniambia.
Unashangaa mbona meno inamea.
Utanilipia. Inamea. Kumbe imesuguliwa.
Unaekea meno, meno inamea.
Utaniambia. Hey.
Unahagiwa unanuka tu ma Colgate.
At least ni menthol.
Aya, mtu anani nimebrush sana.
Sensodyne.
Huku.
Unajua siku hizi mnasemanga mna side quest sana hadi mnafanya vitu zingine. Juzi juzi nimesikia watu wana side quest sana hadi wanafanya marriages.
Hey, hiyo ni side quest ingine hapo ngori bro.
Crazy. Side quest niende kwa Vlad.
10 years.
Hey, come,
Eh.
Wana
pull up.
Eh.
side quest for 10 years.
At the side quest and come see him then rather than side questing into a marriage.
Oh wait, they did side quest for 10 years.
They dated for 10 years.
10 years.
They dated for 10 years.
Yeah.
That's not a side quest.
It's a side quest for him.
No.
Oh, men will embarrass you.
Eh, that's a trip.
But that's crazy. Though 10 years is crazy.
The nigga was tripping.
10 years ni mad.
Whoever was.
You dated for 10 years and got married and then you think it's a side quest.
And they call it a side quest. That's crazy work.
But that mlisema wedding ilikuwa how many millions?
Because alikuwa narcissist.
Ilikuwa a lot of millions because she said they would have rather taken that money somewhere else into property or something instead of feeding millions with that money.
She was a narcissist.
Wait, kwani the shorty was the one who like paid for them?
Or she was called the narcissist. Alisema I side quested too hard and married a narcissist.
Hata si tumeitwa hivyo lakini.
Okay, but sa walifanya ni walifanyiana nini?
Walikosana mambo ya watu wawili huwezi jua.
Mambo ni ngumu.
So they separated after a couple of months.
Eh, mkikosana ndio mnaanza kutuita narcissist, sijui toxic.
Oh, so watu hawezi jua nani ndio shida?
Mi ndakuitia kwa ndoa.
What?
Alafu the lady alianza kuenda kwa mapod kuanza kusema venye ameheal.
Oh, mehe mehe.
Aliheal. So unajua what triggers a man the most?
Kuheal. Sa alianza kuheal from 2 years.
What triggers a man the most is when they see you that you're just umebreathe, ukaheal, uka move on from that.
Mehe mehe.
But issue ni kusema alikuwa anaenda kwa pod akiambiana na heal.
Just because you're quiet does not mean you're better than me, by the way. That's something I need to tell you.
But just because you're speaking doesn't mean you're better than the other person though.
There are two sides to it also.
Ni kuenda kuimba,
Eh,
Also, kama unaongea sana haimaanishi umeheal.
unaenda kuimba imba kwa podcast kusema ati umeheal.
inamaanisha ndio unapitia hiyo healing process.
Si uheal tu, si lazima u announce.
Uheal ukiwa umenyamaza.
Si ati move. Ni ile niseme for example, tuko kwa ndoa, alafu iishe, ukuje kuuliza lessons that you've learned from it.
Shut down.
She didn't go to talk about it. She said her lessons were, she would have preferred to do this and this and this.
Oh, oh.
I don't know why you guys are taking it out of context.
But ilikuwa kwa mapods mingi.
Oh.
But it was better.
One was enough.
Bro, let me ask you a question. Would you rather do a big thing or do an intimate thing and travel the world with your money or invest in property?
Like you mean a wedding?
Yes. Would you rather feed a million people who don't give a fuck about you?
Tunafanya kama ya Cristiano. Unaona ya Cristiano?
Thank you.
I'd rather be
Family pekee.
Family pekee.
Hata hakuna kuita hata babake na hata mamake hakuwa.
inakwanga AG ama CJ.
Eh?
AG.
AG. I'd rather be at the AG and then go fuck around the world.
See?
TCJ.
CJ nayo umetoa
I'll have it.
CJ.
wapi pia eh?
Kwa
Una confuse
Ita work.
Kome.
Ita
Utaona?
ana confuse mambo za bedroom.
work. Ita work. Ita work.
So unaenda kwa Kome.
It's better to just do an
CJ.
CJ is crazy.
intimate thing than spend a million and something feeding people who've never checked up on you, people pleasing.
Oh yeah. Who don't give a fuck?
Yeah.
It's crazy.
Lakini social media relationship ni ngumu.
Ah, kiwalai.
Ya Cristiano pekee ndo naona ina survive.
But yeah, na yeye alipropose after 5 children.
Hadi ya I talk Steph Nani, the basketballer.
Steph Curry. Pia alifanywa ile kitu
Oh my God. Oh my God.
By the way, do you know what?
It's so fucking embarrassing for him.
There's something crazy I saw.
in Mombasa.
There's no, on the internet. Kuna msee najua from Nairobi ako fully gay. Nimeona amepost ameproposiwa na mzunye.
Uncle, please ongea kwa microphone.
Wallahi, like hata nishtuka, hata siwezi shout.
Ameproposiwa na mama.
Ameproposiwa na
Mzunye?
Boys, wanaume wawili wameproposiana
Eh?
Si ni normal.
na wamepost. It's not normal to me.
It's very normal.
Sijaiona shit kama hiyo in my life.
Si normal.
Bado hujakaa Mombasa sana.
You're about to witness a lot.
The waters are gay.
Hiyo mambo ya kishoga nayo hatupendi.
Wamesema kuna bei ya kisenge.
Mambo ya kisenge.
So unajua Swahili sanifu ushoga inamaanisha rafiki.
Yeah, a friend.
Eh.
Sasa lakini ukikuja Nairobi tumie hizo majina, bro.
So ukiitwa shoga
Wait, kwani hamuoni pia Netflix ina feed on that narrative too much onto us? We need to normalize a lot of things nowadays.
Eh, inakuwa too much.
for so long, for so long.
But then just move on. It's
Wana push
Alafu imagine apparently
normal.
agenda.
hii pod yenye tulikuwa nayo ya ball.
It's normal.
Kumbe kuna maplayers manzee wanapiga pia stuff jo.
But it's okay.
Wanalua si hivyo. Wanalua mavijana wadogo, as in vijana mdogo.
Like kama priest stuff.
Mwenye cuts, unaona hiyo design. Sasa unaona venye kuna new player kwa club nini nini.
Crazy. Under for academy kid.
Not academy kid, as in ka tuseme new signing.
As in, being gay is not wrong, but just be
Don't.
JJ Gabriel.
outright with it.
Ka new signing. Ka tuseme ka for example nani venye Tielemans amebaiona.
That's crazy. But huyo ni mzee.
Yeah.
What the fuck?
That's some cougar shit.
But that's crazy. They're taking advantage of
Like it's mad. Mi hata nimestuka.
So who is standing
Mukisikiza
Wait, wait, wait.
up for those players?
Being gay or being in the LGBTQ family is not wrong.
but
But just be outright with it.
kupressure ma players ati sasa ndo wapate game
Usi sneaky, usikuwe
And
time.
sneaky about it.
who is defending those people who are being taken advantage of?
Mi hata nimejua hiyo story leo. That's the issue.
Oh, bombo clat.
Kwani tuko Catholic Church?
Umejua sportscast.
Eh, tukirecord leo.
Oh, watch this podcast msikie basi.
By the way, mwatch hiyo hata sisi tulikuwa tunastuka na kirago.
That's crazy, man.
What?
Like it's mad.
2026 mambo ni mingi na mnasumbua watu akili hivyo.
But sasa the most,
We are not here to shame them, but just be straight and outright with it.
Kwani ni
If you're that person, it's fine.
to be honest, as a man, I'm not used to this stuff.
But be that person.
While I like kwanza
I know.
Like na pia pali tume grow up pia.
high school tulikuwa tume man, like venye si tume grow up hatukuwa
So
Mlikuwa mnafinywa.
tunajua zoezi vitu. Like ni ile tu ungesikia msee ako gay ulikuwa like, what? Haupendi madem, what the fuck?
na tunaenda mafunky tunarombosewa like
Ni pompo.
So ukiwa high school tu, ukiwa shule tu unabambika juu kumejaa machali.
alafu sasa years later tuna Vlad anapata na kitu kaa hiyo, of course tutashangaa.
Mbona umeweka Vlad?
Alafu sasa tulinishtua
Si ndo ameona hiyo
Oh.
hiyo post
vida post.
Oh.
hata naweza wa show cause iko public. Sasa kitu ilinishtua ni ati comments wase wako like, yeah, people don't believe that such shit can happen.
Congratulations.
Sasa hata other gay men walikuwa wanasema ati inawapea hope. Niko like,
What?
See people
okay,
Kwani ni war?
That's, I
guys, tuko 2026. You guys
like ni
mean,
need to also come like, hey, acheni na hizo mambo bana.
venye, but wewe, how many gay people do you know wameproposiwa publicly?
kwani unaishi wapi?
As long as you don't affect my life, do you?
Wengi. So many. There's so many.
That's the first one for me.
There's so many.
So many.
Proposal.
Yes.
They even get married, bro.
So you guys, I'm going to nawashika kwa camera.
There's so many.
You guys have double standards.
Mi sijaona.
You're okay with lesbianism, but you don't. You have a
Nani
Pia
problem with.
amesema? Nani
sijui malele wameoana.
There's so many.
nani amesema
There's so many.
Like official marriages, they're doing it.
Ni wengi sana.
na hizo proposals nini?
Yes.
Eh?
How do you do? You can't do that.
Kwanza hao ndo wanafanyanga big and better. Wacha na nyinyi we.
Yes. Thank you, Sony. Both of them.
Nyinyi ndo mko straight mnaficha ficha vitu.
What happens is both of them propose to each other. See, ati the man is proposing to a lady. They propose to each other.
So nani anapiga magoti?
Both of them.
Skyrocket it.
Wanapiga magoti?
Yes. To make you feel special, I'll propose to you, you propose to me when you want to.
Hello. We propose a marriage.
Me I think propose kama nimesimama.
Kama anko fulani.
Nani huyo?
Tata mi najua hiyo anko.
Kuna anko fulani alifanya hivyo akiwa ameketi hata akiwa amesimama.
Mjali. Oh, ile no, ilikuwa promise ring.
Alikuwa hebu cheki cheki cheki. Cheki cheki shika.
Ilikuwa promise ring.
Ule mse wa Kisiangani.
By the way, actually wale
Ule mse wa Kisiangani ulimaliza.
Alafu akasema,
Guy.
huyo Kisiangani mwenyewe ama huyo?
Ule oh boys, venye ushinda kusema check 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 check.
Oh.
No, it was actually, they said it was a promise ring.
Oh.
Oh.
I promise you for bullshit, man.
By the way, kama hudai kunil kuna vitu mob unaweza fanya, unaweza weka kwa food, anyongwe.
Dead. Ndio? Dead.
Mwambie, oh, you swallowed it.
Atafuta Adam's apple.
Oh no, we are hooked for life.
Apate Adam's apple.
Oh no, I didn't know it can fit.
Na unasema ngangu.
Aki ya Mungu, Vlad, one day you will make us get cancelled on this podcast.
Lakini pia unaswallow ring?
Aye, there are a lot of things people can do.
Kwani utafuni?
Ai, kama hiyo mdikis ni inaingia.
Labda kali refu kwanza. Jisielewi. Kuna vitu zingine hazi make sense.
Ah, unasema girth matters.
By the way, speaking of which, niliona ati wasi wa UK, si unajua when you're doing a lip, it's called lip what? Ukifanya ikiwa kubwa.
Expansion.
Hiyo ni ya highway. Inaitwa lip something.
Lip up.
Na si liposuction, please.
Kirago unaweza jua hizi mambo.
Lip
Mimi naelewa. Hiyo ya inaitwa inaitwa aje?
Inaitwa lip
Labda tu Google, mimi sijui.
Si inaitwa acha tu Google.
Something. So basically they put silicone in your lips.
Yes.
Alafu inakaa certain shape.
Inakuwa bigi.
Yes.
Yeah.
Si ni kama kuweka BBL.
Yeah. But ni
Sasa thing is,
BBL.
injections fulani pia huweka.
yeah, in the UK wasi waliweka kwa njwanga and then guess what?
What?
Sasa ukiweka silicone juu inaingia kwa veins, huwezi mbao.
Eh? Eh?
So unashindwa
So kama wewe ni grower ni hivyo.
But story yako itakuwa tu na kitu nono, but you lip filler, yeah.
lip filler.
Oh my God, wait, what?
Yeah, sasa ukidunga hiyo silicone
Ati wait.
It's giving Boondocks.
inadungwa kwa ma veins.
Please repeat your statement.
It's giving Boondocks.
damn.
I was busy googling.
So in the UK, people are doing the dick filling now instead of lip filling. So they inject silicone on your dick, so inaongeza girth. But sasa, 'cause ina interfere with the veins and the blood flow, hawezi mbao.
Yeah.
Unam
Saa huwezi kaza pia.
Zia, hakuna kitu, uko tu kitu, uko tu na kitu nono.
Uko tu normal. So nakushow kama wewe ni grower haiendi mahali, iko tu hapo unaona.
Sasa damn.
Hii kitu ni nono.
Kitu nono wrong.
So huwezi dinyana basi.
Ni kitu ya ufala.
Like
What's the point?
Wait,
but how can you be that insecure?
Okay.
I mean
By the way,
Watu wako juu kama mademu anaweka pia mahaga, so huwezi
there are tiny people in this world.
yeah.
wa blame.
Bro, like nakaa hivi nafikiria, unajua pia we unajua hata ukieka kama nikikaa hivi niweke boobs, niseme
Imagine oh, jua sasa unaongea hivyo juu imemea.
Yeah.
for example niongezee, najua hiyo si ati na plan kufanya, I don't know, like scientifically, will I be able to breastfeed a kid? I keep on asking myself those questions.
No, but you can breastfeed us.
Kim Kardashian.
See, no, I can't breastfeed a kid, yeah?
Kim Kardashian anaweza.
So I know it won't grow further than that. So kwa nini utumie hiyo analogy huku kwa
Sasa unajua, first of all, hako unajua it interfere na these things are better
Ama labda,
lazima.
marketed than they work, you know? So wata market ati kitu itakuwa bigi nini nini.
Oh.
but unajua pia wase wako busy design, nilikuwa na chiki place fulani research, wakisha kuwekea hizo mastaff uko indebted kushinda kwa hiyo hosi zao.
It's like a subscription.
So utakuwa until udedi utakuwa una come for check up nini.
Wallah, it's giving Boondocks. There's such an episode.
So hiyo ni biz kwao.
Wait, so you don't get hard, you just hard 24.
No, you're not hard.
No, you're not even hard.
You're just there
Sasa hiyo kitu ni ati
Just big.
with your fat shit.
haiko inafaa kuwork hivyo.
It's just big.
So ilikuwa inafaa kuwork, yani itakuwa nono na bado uweza kumbao, but sasa it doesn't work like that.
Yeah. Ni nono round.
So iko tu hapo. It's
That's sad.
Alafu sijui kama ushai notice hizi vitu za marketiwa kwa porn sites.
loosely hanging.
Wewe, hebu tuambie.
Hey.
Ah, ni kitu niliona kitambo.
Hatujai notice sisi.
Hizi vitu niliona kitambo.
Hatujai notice.
The Mombasa Vlad.
Ndio hiyo intro.
Amekaa Mombasa siku mbili huyu.
Hey, Mombasa Vlad na Nairobi Vlad.
Hapana. Hizi vitu niliona
Two different
Unasema
kitambo.
people.
ukifinya by mistake ina huko chiko ads.
Una redirectiwa.
Sasa unacheki ni kama vile bado alikuwa anatuambia sijui there's milfs in your area. Sasa hii haiwezi tuambia kuna milfs, unaweza niambia there's age mates in your area.
So inakwambiangaje?
Si milfs ni
Oh.
Oh.
nyinyi ama?
Awe.
Guy, nimekudu guy.
Nani?
Unajua juzi kazi yangu alisema miaka yangu.
We.
I'm like, what the fuck is going on?
Hey. Mna give some milf.
It's going on, but I'm not MILF yet, bruh.
Closer to 30 than 25.
Hey, please.
Wait, don't even publicize that on camera, please.
I am not.
Na square affected.
We are hey.
But anyway,
But
See normal.
sasa juzi nimekuwa club,
Kai. A MILF is crazy.
Our birthday is coming up.
yeah.
nimerealize unacheki kwa urinal wanaweka stuff fulani shiny such that ukiangalia angle fulani unaweza ona njwanga ya msee.
Buddha, Buddha,
Bro, okay, Coast umekuwa ukiishiaje
V1s.
Bro,
bro?
hey, Buddha.
ni Al Capone.
Are you
Wala hata
Ya Nairobi ama ya Coast?
Gani?
ya Coast ningeweza kuchukua picha, ningechukua ni mwenye njwanga ya msee ningeshow.
Uonekana na record one. Hey.
Walai. Oneke hiyo stuff
Like hauna privacy anymore.
like ni shiny, so yeah.
It can reflect.
Alafu
Double it and pass it to the next.
what?
So una prefer kuingia kwa washrooms, si urinal place basi.
Sasa unajua kwanza,
Unaenda tu unaenda ku squat.
unajua tukiwa watu hii kuna ile ulikuwa naenda urinal alafu wasi anashinda nani anakojoa mbali.
That is where the problem started.
Every day I'm scared to, if I'm going to get kids, I'm scared of having a boy child because sasa nitaanza wapi?
Bruh,
I'm seeing TikTok of how moms are going crazy because of having boy child.
there's this TikTok I saw at a mom telling the kid, please do not put your penis in a vacuum cleaner.
In a vacuum cleaner.
What?
Ati mommy, I want to see what happens when I put it there.
How do you even start?
What do you mean?
What?
Watu wako njaa.
Anyway, what happens?
Ina
What? Huh?
It's actually interesting. What happens,
it sucks.
Ebu enda ujaribu uone.
Sina vacuum cleaner. Others.
Unajua nilikuwa niseme, if there is one thing that is abused in
I will know.
Bro,
Vlad's house is an air fryer.
hiyo ni birthday
Umeenda
Oh my God.
gift.
kwa Vlad ukaangalia air fryer wewe.
Birthday gift.
Bele, hiyo air fryer
Umeenda kwa Vlad ukaangalia air fryer.
Inakuwa imetumika
nimekuwa
Hiyo air fryer kuna kitu jaingia.
daily.
Hey, kunayo.
hiyo air fryer imeona nyumba nne.
Oh.
Ime move heha movers.
Juu nilikuwa Kampala ni man.
Hell.
Four houses that air fryer is still surviving.
Ukiwa Kampala, ukikuja hivi,
Crazy. Unafaa ku shout out your brand.
Membley 1, Membley 2, then Coast.
then he, then yeah.
Yeah.
Unafaa ku shout out your brand.
Hiyo stuff ya
Una make quality things.
Ausikio brand ishafutika sasa sijui ni gani.
We all know it does an amazing job.
The air fryer period.
ime go for two finance bills, by the way.
Yeah.
Four finance bills.
Crazy.
Four.
Four.
Yeah.
Damn.
4.
Four.
Four.
Hamja realize nimekuwa nikihama every year.
Kwani tumekujua that long?
You've not noticed?
Oh, yeah.
Nimekaa nyumba sijui tano sahi in 4 years.
Kwani hizo ni finance?
Hey, movers.
Movers!
Ndio huyu.
Oh, Ebo, tell us about your moving journey. Like from Nairobi to...
Bro, first of all, unajua sasa actually nyinyi mlikuwa wase wa kwanza niliambia Sharps hata hakuwa anajua na move coast. Actually niliambia Sharps, by the way nilimwambia nishafika Nairobi.
Ay, najua unakuanga huo msee.
Unajua nimehamia coast, hakuwa anajua. So when I decided to move coast, kitu ya kwanza nilifanya nikawa show and then hata sikuwa nimepata nyumba, sikuwa najua nitamove aje.
With Heha.
Oh, what?
Sikuwa najua shit, nilikuwa najua tu naenda coast like yeah.
A period.
Hey, that week was a lot then.
So that month.
All right.
So actually nilienda coast like 3 days before ndio nikabook nyumba, then nikalipa, then nikamove.
Oh.
So then movers tulikuwa tafuta IG, tunaona tu Wabosha amerecommend huyu, then huyu mwingine. Acha tuanze kupewa, msee anasikia unahamia coast anakuambia sijui some six figure shit.
What?
Sasa acha tukapata kamsi kingine ka 70K.
That's a villa.
Alafu ananiambia hata nisimpe deposit.
We kuja.
We.
We njoo.
Ah, ni heha.
Ananiambia
Vitu zitageuziwa hapo Mtito ama Machakos.
bro, hata sikuwa dhani atatoka Nairobi juu kwanza first of all atumove pamoja.
Hey, what?
Mi naenda
Yeah.
Yeah.
na SGR, yeye anaenda na gari. Like pia siwezi mfuata ati ita take forever.
Ngoja, mliwa trust uende au na gari na vitu zenu.
No, we signed a contract and then I took his ID, precautionary stuff, but si ati ni kitu inaweza kusaidia juu mtu akisha kuibia vitu zako then
Okay.
Akishahepa amehepa.
it's more than what you're paying him anyway.
Yeah.
Ata renew tu.
That's crazy.
Tumerecord hadi hiyo set tulikuwa na record hivi tunajifanya tuna record our moving journey, kumbe tuna record masura
Hebu naitwa Njoroge.
sura yake. Alafu walikaa mdume watano bro, anakaa hiyo tu heo move.
Bro ni Heha. At this point, una describe tu.
Hey. Ati leo wanaitwa Heha removers.
Wala ilikuwa wao.
Heha movers.
Heho.
Wahio.
But they were not the ghosts.
Ehe.
But man ilibidi tu nimewatrust, nikamwambia basi tupatane coast, but I had to sign the contract and shit. But walikam manze hadi fish zilifika ziko alive.
Hamu wakukula?
Man, plants ziko alive, kila kitu ilikuwa sawa.
For real? Well, they were watering the plant along the way?
Yeah man. No, sisifika tu.
Hey, but that's a lot of trust.
I'm trying to prove when you're going to take care of your things, man.
That's good trust.
Bro, sasa unajua SGR hufika Mombasa like 3 am. Nilikuwa nashinda nikiwa call, umefika wapi?
Mm.
Ananiambia 3 hours. Na try kudoze hivi siwezi pata usingizi.
Eh.
Kai, utaenda ukalie nyumba mpya hivyo.
Sasa usikie already nilishafika juu sasa sina place ya kwenda, nilienda kwa hiyo nyumba empty. Kulikuwa na ka swing fulani hapo, tunakaa hapo tuna chill.
Oh.
Tunaona wao wase wakituosha tutabaki tu na hii nyumba yetu yenye tumekelea deposit.
Utalala kwa swing.
Damn.
Dang.
But it's crazy. Wewe unaweza trust msee tu hivyo?
Siwezi. Ningekuwa kwa hiyo lori mimi.
Eh.
Kama sitoshei mbele nitatoshea nyuma.
Kuna time fulani tushahamisha msee tukiwa juu jana mkokoteni. Tulifuata huo msee hivi ana kwa ana. Bumper to bumper.
Hata wewe mkoko utatrust mtu aje.
Eh man, unaona huyo msee
Na si mtu improve akuje na lori ama pick up.
Nani Juja? Hey.
hadi ana page. Tumekuta tu mkokoteni hapo nje.
Kuja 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 kuna kaka cheap labor.
Lakini so uliacha uli chill for how long ama siku ngapi?
Like walifika asubuhi, like mimi nilifika like 4 am, wakafika by 9 hapo maybe 10.
They came. Eh. Ah, okay.
With everything intact?
They delivered everything, yeah.
All right.
Nothing broken, nothing stolen.
How's life?
Stuff zili scratch scratch but si sana.
Small, small things.
Like walicover the big things. Alafu mimi na msee hata anatupanga box ya TV, so wase walikuwa na kazi ngumu.
Oh yeah, kurap and everything.
By the way, mnaekanga box ya TV?
Zi.
Eh, hata unaeka wapi chini ya bed itakuwa.
Unaiweka ifanye. So utengeneze couch.
Eh, mimi najua wase watupangi stuff.
Nasema by the way.
Eh, hadi wakibuy viatu wanaekanga boxes hivi imepanga.
Hadi box ya bulb, kwani ni why not?
Ooh.
Ako na hizo box za viatu mzee wa like.
Ya bulb iko hapo chini ya bulb.
Mi sija mention names.
Zina na zimejaa kwa store.
So how is the shift from Nairobi
How's the life?
Yeah, from Nairobi to
to, how you feeling?
One thing oh, life is wonderful, like kila kitu
Mm-hmm.
Do you feel
things that
ni fun.
huyo ni kaa ni slow?
wonderful.
Do you feel like it's a slow life ama kitu kaa hiyo?
Like I think siwezi notice as much 'Cause na work from home.
Ah, okay.
But nilikuwa nasema ile stuff naweza notice like kwa restaurant food ina take so long to get ready. Ama ukiorder vitu like delivery people.
So customer service ni
Yeah. Sasa na imagine for people who work actually for an office job. Nasikianga sijui office wanafunga 10
10 what?
9.
Wanafungua ama wanafunga?
10 a.m.
Nasikianga sijui 9 10 huko.
Office. Venye Nairobi wasee hufungua 8 or
Ai,
Bro,
even before.
hadi bank.
6 unapigana na watu tao.
Sijui by this sijui enda bank, but nasikianga tu wasee wako rada.
Hawakuangi hata mimi the time nilienda Mombasa nilicomplain.
Ati by kitu saa 8, saa 9
Naweza kuambia
Might be
washamaliza.
inanibo una call pedi asubuhi anakwambia
my kind of thing. Ah, we tulia, tulia wewe.
Naja. Naja.
ndio naamka bana. Unajua anaanza kuambia stories za jana venye amepiga bash.
Ah, acha nipige dua.
Naja.
By the way mnachachisha watu waongeangi hivyo kwa.
Wase ongea hivyo. Maybe ni
Tulia.
Leo niliingia Honda yake nikasikia akisikiza mangoma za da, niko wewe.
place yenye huko. Ah, bro.
Unajua ni ngoma gani? Ni ngoma ya Mr. Right ile inaitwa
Ah,
Niko
Sofia.
yeah.
Oh, ah, okay, valid.
Unaijua hiyo Dar es Salaam sijui ni nini.
Umsanii anaitwa Mbosso, bro, ukianza kusikiza Mbosso. Ah,
Katoto
Kai, unajua hamta
that's it, bro.
hodari.
slander Swahili songs kwa sababu mimi pia mimi nazisikizanga occasionally.
Maybe za kitambo za kina Alikiba,
Ai. Hodari wa mapenzi.
Hata if I get to get married, you will experience the other side of my culture.
ati ya suka. Sasa imagine kwa gari omse.
On the Swahili side.
Yeah, because I have to do that stuff, manze.
So unaoshanga hadi wanawake kwa staff.
Oh yeah?
Mserego. Iko lazima ikuwe niko home.
Ni ritual.
Yes.
Unaoshanga nayo hadi.
Yes.
Inaitwangwa bidet.
Yeah, but
So wanakwanga wameconnect siku hizi kwa washrooms.
Yes. Yes.
all washrooms have,
Eh.
Yeah, I fucking love it.
even me I have, but naogopa kuitumia.
It's so good that like it's really good. Kwanza personally,
Bro, hiyo stuff nilipiga hivi
I am in full
let me
kwa
support.
tell you why.
wall.
Inaweza kuumiza bana.
As a girl, let me say why I love it.
Man, niko na pressure. Pressure.
First of all, if I'm a girl and I'm a, hey, by the way, mnafanya nini huko?
Ai, pressure nini mna, oh, sorry.
If I'm a girl and I'm on my periods, it's either I use wet wipes or that bidet. It really comes through for girls.
Inaosha.
It does, it does, it does.
Yes. You never feel dirty.
So damu yote inatoka na siku moja.
Damu ya Yesu. Mosho moja.
Damu ya Yesu iliyopoyo.
Yani nimesema na haba hii conversation ndo niletea very serious topic about it, and then there is a Vlad and Jonito somewhere.
We are just curious people.
Me, let me tell you,
No, it doesn't. It's like
Ni
I am in full
using wet wipes.
asking you know.
It's like using wet wipes.
support of that. I'm
Okay.
It's a life changer.
in full support of you have a coastal wedding because I want
To experience the coastal, like I would want, lazima nifanye the vibe ya
So utafanya hivyo
Hello,
nini.
ya coastal.
Eh.
Itakuwa huko ama huko Kiambu?
hello, wewe.
Nasema lazima nifanye part ya the Christian side and then at night and some part of it maybe or previous day I do my part, because it happens kwanza kwa culture yetu najuanga kuna kwanga na something inaitwa kufunga nika the previous day before now the official wedding the next day, where the next day men and women stay separately.
Yes, now absolute. I am in full support. Hata mi nitafanya na mi si either.
So mademu wako kwa place yao, maboy wako kwa place yao, then we will meet eventually at the end of the day to celebrate the whole thing. So I will do a different, I'll have to incorporate my culture. I'll have to, hiyo lazima.
Ina sound hiyo wedding ya Mamito.
I'm fully in support.
When I was talking about a girl on my periods and how I would love a bidet, I wanted to divert to something very serious that is happening in the country,
Oh. Yeah.
All right.
and it's awareness about endometriosis.
Absolutely.
Yeah.
Yeah.
There's so much that we don't talk about enough about how difficult it is to be a woman struggling with reproductive health, irregular cycles, hormonal imbalance, fertility concerns, kuna painful periods, kuna endless appointment na tests na medication that we don't talk about.
Muhimu.
And it affects a woman emotionally, physically, and mentally. It's a draining
Also
Even
process.
spiritually, bro.
Kwanza nilicheki the fact that inaweza affect lungs zako.
productivity.
It's mad.
It's bad.
It's bad.
It's bad.
And talking about it,
Lungs, how does that happen?
Eh.
bro, me I see, like, I'm not educated enough about the topics. I would not like to misinform people, but we're talking about it because of Natalie Githinji. Natalie is bringing a lot of awareness, and I know somebody, there was Jambi. You remember the dreadhead?
Jambi, yeah.
Koikai, yeah.
Yeah.
She passed because of that.
Yeah, RIP man.
May her soul rest in
Yeah.
Right now, I stage 4, and bro, it's not even a joke.
It's the most severe stage, manze.
Like, sahi, by the way, vile mtu anaweza kaa chini aseme, oh, kuna 2 periods. It's not just periods. It's a lot, by the way.
But then mi feel wase unajua kuna wase wanakwanga God's favorite, sijui anapata cramps like one day alafu ananyesha 2 days man.
Ama 2 days. Kuna wase wa 1 week.
But kuna wase hupiga wiki manze.
Hadi, yeah.
Ah, say ni mimi. Mi napiga siku 6,
Hey,
1 week.
7, eh. So you know you have to prepare yourself for those days.
Why?
And imagine, I have a week of being normal because the previous week I will be very abnormal, by the way.
the 3 weeks, the shit.
Ukiovulate utakuwa abnormal.
Pia hiyo, kuna ma mood swings, kuna the pain that comes with it, kuna anger issues that come with it. There's just a lot emotionally you have to bear as a woman. And to just see somebody as young as she is and fighting this much, she's our age, I'm
Yeah. How old is she?
Just our age.
assuming.
Oh.
Or younger.
If not, maybe plus
I believe she's
Or
one.
younger.
younger, yeah. Minus 1 plus 1 somewhere.
Maybe ama plus one, yeah, round up.
And there's not, anasema mpaka kwa SHA haiko.
Haiko kwa
Yeah, it doesn't cater for that.
Kwanza alikuwa ameweka kwa caption yake aguidiwe venye hii stuff inaweza includiwa.
Anahitaji kufanya surgery ama? Unajua, I don't know the full story.
Anahitaji, alikuwa amefanya hiyo star, alikuwa ameenda surgery if I'm not wrong.
But ni kitu inaenda, si ati ni kitu ati ya one process thing.
Yes.
So wanashinda wakimedicate each and every time.
Because they were trying to push an initiative back then na Eric Omondi.
Wanaangalia hiyo kama improve.
Nakumbuka tukiongelea hiyo stuff kitambo.
Yeah, kitambo.
It didn't go through because sponsors hawakuwa enough. But I just hope it'll work out because hey, kuna awareness mingi nafaa ku
Oh, she's 29.
Crazy. I was just talking to Sony tukiwa before mmalize sports.
Yeah.
So like tulikuwa tunaongea hiyo story ya venye like when it gets to that situation, like husbands are told to choose between the child and the Yeah.
mother.
Mother.
And then people have the audacity ya kuchoose like mtoi.
The child, as in
You can make another child, bro.
That's my thinking. Because man always sacrifice ule
This is a stranger, I'm sorry to
But
dem
say so.
kuna there's two different sides of it. Kuna hiyo side ya save the mother, na pia inaweza kuwa kuna times mother pia anasema juu hataki kuexperience hii stuff tena, akijaribu kusaya mtoi mwingine, chukua tu mtoi, juu anafikiria the second time ata have mtoi
Bro,
Si lazima apate
apitie.
kwambia hiyo kuna
mwingine.
Si lazima
Yeah.
adoption.
ikuwe na second time.
Kuna adoption.
But nasema wenye wanajua, si unajua nasema hii ni from the mother's side.
Hadi kuna surrogates, there's different options. Yeah, but I know there are some people who make that decision.
From the mother's side anasema maybe amekuwa akistruggle sana na hawezi taka kupitia hii stuff tena.
Yeah.
Mi naweza taka mamangu ndo amake hizo decisions for me.
So that fear.
Pia there are also some women who have a feeling that kupata mtoi is like their biggest achievement in life.
She whoa, whoa.
So anasema nikipata tu mtoi ni sawa, yani bora nimepata mtoi.
Hey, it takes a lot.
Which is a big sacrifice, to sacrifice your whole life.
Personally, I am an advocate of, yes, you're sacrificing your whole life. I'm an advocate of be ready to do this process because it's demanding.
Your whole life, yeah.
You're giving everything to a child. Unajinyima ndo upatie mtu mwingine kenye ana deserve. So how are you just doing it blindly? You have to be serious about this process. And personally, I think any day I will choose the mother over the kid.
But can I ask you, do you think it should be a decision ya the husband, really?
No.
No, not
I don't think so.
It should not be.
at all.
But kuna honga na hiyo contract.
Yeah,
Lazima
But that's the
kuna kwanga na
hiyo
Unless odem
contract.
contract.
ako in a mental capacity yenye hawezi decide, but
yes.
But there's the parent side pia, si anaweza pia
Of which 90% atakuwa in that capacity.
Personally, I would rather my mom assign your stuff.
mzazi anaweza msaidia ama
really, yeah.
Yes, I want my mom there.
afadhali mzazi.
She's the one who's making decisions for me.
I'll do it for myself.
Because if I'm not in a capability of doing it for myself, I know it's somebody who I've advocated to do it for myself. For me, ni mamangu mwenye anajua the same moves she wants to make.
Yeah.
My partner will be selfish. I'm sorry to say so.
Really.
They will not choose me every time.
Na unconditional love.
They might choose the child. Unaona?
The unconditional love for the mom.
But kuna huyu wenye najua iko
Yeah.
Unconditional love ya mom ni it's ina hit different.
Mi najua.
So
I'll do it myself though. I'd rather do it myself.
If I'm not in a position to do so, I'd rather give it to my parent. I will never put it, because even the man hayuko emotionally okay to make that decision.
Yeah.
Anapressuriwa at that moment. Ye ajua achague nini, aache nini.
Alafu unajua pretty much wasee hukosana during pregnancy juu there's a lot going on, even hormonal, like mood swing, a lot going on really.
It's a lot.
Unatuma maziwa unaenda kabisa.
Kwanza hizi stuff za
Kama
Damn it. Uh-huh.
I hope you are lactose free.
ndo maana nahama kila mwaka.
Wewe si ndio kunywangi maziwa?
I think so.
Shout out to people who don't drink milk, man.
Ndo maana na
Wewe kunywangi maziwa, wewe tuambie.
Tulitoko.
Unaona vile napenda maziwa? There's a reason.
kwanza hizi juu tuko kwa hii topic, umecheki sasa kuna mapitu fake.
Hiyo ni kinaya.
Bro, really, yeah.
Sasa mnameza tu hewa.
Una meza pitu unapata ting ting two lines. Ting ting.
Mupate, mupate.
Kameshikilia kwa kapil.
Hey, tuendelee na process.
Ama kana mezwa.
Unajua kuna beshte yangu tulikuwa birthday fulani, o dem akasema alikuwa ametry kumeza pitu ikuwa na tulikuwa birthday ya mtoi.
Kai kama kana mezwa. Kai.
Kalitoka na kapil.
I think so.
Hey, mlikuwa baby shower.
Champions.
Do you think so?
Ah, tulikuwa birthday ya mtoi. Like mtoi asha grow ako like 2-3 years.
Do you think? Oh my God.
Anasema alikuwa amejaribu.
Natuambia by then nilimeza P2 haikuwa.
Damn.
Like for real pharmacies and like wanawarn wasee msikunywe P2 kabisa ina
But me
Pharmacy and Poisons Board.
fail.
Akaambia heri kunywa poison kuliko mama. Hmm?
sasa poison itawaua nyinyi wote.
Sorry.
Wewe unaweza survive.
Ratra.
Maybe you're the rat.
Kunywa ratish rain.
Rain.
Ay, hey, yeah, bana.
No, genuinely, hii stuff
La hasha.
But hiyo stuff imekuwa
imehappen pia another year back in 20 something.
But yeah.
Ilishikwa kwa JKIA.
Yeah.
Nini hiyo?
A whole plane of fake P2s.
I hope, yeah, fake P2s. This is not the first time.
but hii ni but wase wako busy though. Hata kuna time kulikuwa na hiyo scare time ya uni.
But that's crazy.
Si ndio hiyo 20, sijui 2017 ama 2018 ama ni lini, it was at
Kwanza
Maybe 18,
2019.
sahi kuna P2,
19 huko.
19, eh.
kuna P2s mingi zenye mademu wanadhani juu ni inaitwa P2 ni meza itakuwa sawa. Wewe
Na ni Piriton.
Nameza patco.
wewe utara urare.
Ati ni Piriton.
Tara urare uamke na kadingding.
Unakunywa unalala.
Alafu sasa niko pale nakuambia kai, I'm supporting you as my friend.
Unakunywa unalala tu.
Alafu sasa baby shower anakuja na gift.
Hey, alafu gift
Itabidi.
But unajua hizi stuff zimekuwa too much.
nakuja nayo ni doli. Ndio itakusaidia sana.
Do
Because unapata hizo mdema anaanza kumeza hizo mastuff akidhani ana escape, kumbe ina affect
si normal, but si poa pia kumeza sana.
Now, that's
ina affect
Hizi vitu mtu hafai kunywanga ovyo
the thing.
hormones
ovyo.
Eh, fine.
zako, unaanza hapo kunona, unapata
Hadi irregular periods.
No, una contrast nini zile medicated zile inaitwanga nini?
yeah, coils.
Niambieni hii kitu yenye watu wanamezanga almost every day. Birth control pills. Hiyo ndio ina altering your body.
Oh. Oh.
Inakufanya pia ugain weight, ina alter your
But pia
Ndio
hormones,
P2.
maana
inakuchange. Mimi I will do it in front of the camera. Yangu ni nanona juu nataka.
Cha cha.
Steph Curry.
So hiyo ndio inakuaffecting, inakufanya hormonal imbalance nini nini. But P2 ufai kukunywa mingi sana because ina affecting mtu.
But imagine pia P2 sana.
Kuna pia cryptic pregnancy ina come up out of taking contraceptives vibaya.
Too much P2s.
You need to be medicated on this stuff. You need to learn your way before giving your body up for sexual pleasures for a man who's not giving up anything for you, baby girl.
And make sure that man understands what the process you're actually going through for him to mwaga ndani and feel nice about it.
Bring contraceptives for men. Mbona nyinyi hamna contraceptives?
unajua mimi na maboys wangu sipe na tips za kupull out.
Pull up, hey.
Hata Abel Mutua alisema ame pull out for more than 12 years.
Alhamdulillah, your Lord and Savior. Nga, unakadaka.
Tapata muscle pull.
Okay, I might be infertile 'cause
Let me tell you, Maina.
You see, that's another thing.
The day you say that is when you know you're fertile.
That's another thing. By the way, unaweza kuwa unashinda hapo kidhani by the way pull out game ya chali
Ah, bro, ama inakam. Is it coming?
bro, kuna
yangu ni noma. Kumbe mse hana.
Check it.
sometimes mi ona sioni kama
Hiyo inabamba though.
Vlad
Hey.
ni time.
anaona leave the football before the
Ana shoot blank.
Pepe.
football leaves you.
Man,
Akabona ka water gun hakuna maji.
Tunafaa tubuy your water gun, by the way.
Ile akina Mwirigi.
Eh.
Yeah, Jesus Christ of Nazareth.
Mi naweza kukuambia tu sahii mambo ni mingi, take care of yourself.
but hizo experiments zenye
Choose yourself. Make sure you understand yourself, understand your body, girl.
But have those conversations with your partner.
You're the one.
even for the boys,
You should have those conversations.
Thank you, Kizito.
Unafaa kuwa open enough.
But even if your partner, because most times or not, your partner is actually a very selfish and dumb person.
Thank you. Thank you.
So make sure you actually choose yourself over anything else.
So you should not even have,
Fuck your partner, fuck anything he wants.
Don't have sex.
don't have sex with that selfish person then.
Choose yourself.
Thank you.
Yeah.
that dumb person.
Don't have sex if you cannot handle it yourself.
Thank you.
Period.
Yeah. 'Cause kama mwezi have those conversations, basi inamaanisha, oh, sitaki kusema yeye ndo
Absolutely. Wacha
I'm honest
fala.
nikwambie.
enough to build something here.
Wacha nikwambie. The
Mnacheza.
Nyi wote ni mafala.
problem is sometimes you have a conversation with your partner and then it's like, yes, babe, we got this. We have it. 1 month, 2 months, 3 months.
Affirmations too.
Maziwa.
People say anything to hit though. Like unaweza ambiwa
Exactly.
Oh my God.
ati yeah.
That's the thing. So fuck your partner.
So if you
Choose yourself.
But what's the partner?
Understand if you can hold it.
What partner basi?
If you can.
question,
Me, one thing I tell so many girls, especially my small sister, is if you ever get yourself in a point where you're actually having sexual intercourse, make sure you're in a position where you can handle having a baby on your own.
you handle what comes after.
The repercussions.
Fuck your partner, fuck anything anyone else.
But acha niwashow, I feel like
As long as you can't do it on your own, you're good. If you can't, please stop. Please don't.
Acha kujifanya tafuta kitu haiko hapo chini.
Beba, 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 ilikuwa Tuskys.
acha nikwambie
Haiko.
the point at which you girls ask the question ndio inafanyanga the answer ikuwe compromise.
Explain.
Ah, tell us about it.
Juu hawezi jiuliza kitu yenye najua nikijibu hivi hutanijenga. Siri nikudanganye tu manze.
Basi tudanganyane kila siku basi.
I can do that for a living.
Yeah, it's easier.
'Cause like unajua kuna ile point dem anakuulizanga swali kama ati maybe anataka kuona if you're safe, anakuuliza, "When was the last time you had sex?" Mtu hujifanya hata hujaipewa hii kitu miezi 7.
I'm purely virgin.
Man, ina depending tu ama ile madem sometimes girls ask you to be like their boyfriend just before sex.
Tangu
Tu ibidi tu unasema yes, alafu mkishapiga unamwambia eh.
Walai.
Kuna vile.
Sasa pia nyinyi zoeni, pia
Is it that serious?
I'm just saying,
nyinyi zoeni kudanganya Charlie uko na
anakupea tu example though.
Oh.
mimba atume pesa za nini?
Abortion.
But ni the same way.
Si za abortion, za upkeep.
but mademu fanya hivyo, nyi kula fare,
But in the RC, achana tena fair, it's the same way.
Tuma za upkeep.
mnakula do ya P2.
Umse, cheki.
Kuna dem alikula pesa ya abortion.
It's the same.
Aliambia chali ako na abortion, amtumie do. So unajua abortion si cheap.
Ni kitu kama kina Mari.
So boy akatuma ganji na udem akaenda akajibamba na mabeshte wake.
By this sign how much? Been a minute.
12 bands.
Maybe tuangalie page ya Marie Stopes. Yule dem mwenye ana handle account ya Marie Stopes TikTok anabamba.
Mbaya.
Maybe tuangalie huko.
Mbaya.
But unajua pia angalia na hii perspective ingine, unaweza kuwa mdema anakatia Vlad, alafu akubali hata kuingia box juu anajua ashapata ball, akubali hadi amwage ndani nini amframe.
Tena kuwa kufix.
Oh yeah, that happens.
Huu ni mtoi wako.
It's happening too often nowadays.
Yeah.
Na unajua kama mnatoa hata kuna time ya kufanya DNA test.
Dads are siring watoi si wao.
So we waste mbona? Nikuulize tu genuinely as a man. Ukiuliza kaka dem hii swali, unaulizanga kujua about you ama ni nini? Uko sure hii mimba ni yangu? Why do you ask that context?
Eh. Imagine mtu huyo atoke na ndevu na sina. Hata wewe utajua tu
Ama
Ati.
Ama a full hairline.
well, yeah, okay.
siko mbaya hivyo, but there are some people.
Ndio maana nanyolewa Nairobi. Ndio maana
There are some people.
Ati siko mbaya hivyo.
Kuna watu wengine ukiona hairline unajua tu si yako.
Eh.
Ama
Why do you ask that question? Is it to
Cause too many dads are siring watu si wao. Na nimekuwa normalized. Alafu ni ile vako ukianza kuitisha mambo za DNA nini nini, ataanza kusema kwani baby don't trust you.
Pull up, pull up. I have a question.
Brother, mambo ya trust.
I have a question.
Trust ni CD pekee.
I have a question. If it was the other way around, the males wangekuwa na carry the pregnancy or something like that.
Wacha kuweka.
only in America?
Wacha nikwambie, sahi kungekuwa na findings, studies to find out if that child.
Sasa juu huwezi reverse hivyo ati sisi
Come on.
Iko in America.
tubebe.
Come on.
Wanabeba huko America.
Wacha nikwambie, it is a man's society. Ingekuwa ni hao wanabeba mimba. Ai.
So mtu azalishi, so mtu ale
Ingekuwa ni nyinyi, acha nikwambie Jenito, ingekuwa ni nyinyi mnanyesha mngekuwa na free pads kwa washroom zenyu.
Eh. Eh.
hiyo ni assumption though.
Ingekuwa sijui na nini.
Eh.
Ni ukweli.
Based on assumption. Hiyo ni assumption.
Eh.
Ah, mbona Mungu, okay, sawa.
Sisi ndo tunaweka contraceptives na wanaume hawana
Anyway.
Mbona hamna contraceptives?
contraceptives aje?
Si kuna hiyo stuff ya kukatisha nini?
Enda ukatishwe line wewe, acha
Vasectomy.
Kuna vasectomy sahi.
mchezo.
Sasa utakubali kufanya vasectomy?
Oh, utakubali vasectomy?
Kuna, nimekwambia kunayo.
Wewe utakubali?
Utakubali?
Ambia partner wako, mimi siwezi
Wewe
Ah, ah,
kubali.
utakubali?
wewe partner wetu saa hii
Kwa nini? Mimi siwezi
Wewe ndo partner
utakubali?
kubali.
wangu sahi. Eh.
Jonito, hawa watu wanataka
Siwezi kubali.
Wow.
tuweke vasectomy na tukishoot blanks wanatudis.
Pe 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 pe.
Shoot blacks. Pew pew pew.
Utakuwa tu pe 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 pe. With no lethal injuries.
Cheki, huo partner wako akianza kukushuku ambia mpeleke vasectomy.
Let's kakate hiyo kitu.
Nimshike mkono hivi tuende.
By the
Mi siwezi fanya hiyo stuff, bro.
No. I feel like we're in 2026. So much is happening. Being contraceptives for men.
Yes, there are.
Because they're the one who are shooting the
Si ndio hiyo
Ziko.
shots.
The thing is,
it's the only way. Ni
inaitwa pull out.
sorry, the thing is Ziko. They just don't want to use them.
just choose your partner mwenye utabea tu consequences zake na yeye.
They are there. Wewe unaambiwa tu jueni dem, wewe pambana na consequences zako kwa sababu wewe lazima upe mrembo mimba ndo atulie.
Fuck them kids.
And such
What?
But kwa nini uchague partner?
bullshit.
Kwa nini muende to that extent?
True.
Like decision making yako inafaa.
That's the thing. People are fucking fake. They'll be there for you.
Even ladies are fucking fake.
They'll be there for I said people, I didn't say men.
Okay. So it's both genders.
I said people are fucking fake.
I think we need to have a separate
Someone can
Yeah. Can
podcast.
kila mtu anaweza kuja hapa akwambie, "Babe, I got you.
we watch?
I got you, babe. I'll be there to support your cravings."
Only before I hit.
Cravings angoa, ende maziwa, ende akunywe.
Na hizi cravings. Aende kama mwenye.
Wewe.
Point kweli. Kama
Ah, pole. Eh.
Mi sijui, mi unajua
If I get personal.
point ni kama ni mimi.
every day you learn something. So wewe una learn something beneficial to you, place.
But yeah.
Pia wewe play safe.
Absolutely.
Kama ni pia unaona mtu wako kuna double life, kuwa na double life.
No, but sasa acha nikuulize.
Pia wewe play safe.
Hebu tuambie mtu wa Mombasa.
Sasa nikikuja nikwambie I'm on a contraceptive.
Yeah, I'll be so happy.
Will you let me hit raw?
Ukitaka kuwekelea ndani, wekelea ndani.
But na STDs.
Hadi hapa kichwani.
Weka ikuje yote.
Kwani STDs watu waogopi herpes?
Walai.
If my partner was on contraceptives.
Happy.
Ai.
Ai.
Amogopi herpes?
Short from your happiness.
As long as you're happy.
Short from your happiness ni.
Personally, if you're having one partner, mi siwezi kuwa na multiple partners in my life. I would rather be single, nigonge DJing.
Absolutely.
Because I'm good at extra DJing.
DJ na amepiga miaka mingi.
DJ nayo nimepiga, naweza rudi back to DJing.
The bag ya lighter
Ai.
Naweza invest, yeah, naweza invest in toys.
ikufiki.
Hiyo nayo itanifurahisha. But you're having one partner.
The bag by DJ Fari.
Kuna vitu zenye hufai kucompromise bana.
Kweli.
Hii mchezo ya ati baby acha tu ni mwage ndani. Kwani mimi nikikunywa kunywa hizo pills niteseke hiyo? Yuko na mimi?
Je, mi ni dump site.
Naam.
Damn.
You need to be smart. Wachani by the way, pia hii stuff ya kujifanya fanya mnatafuta tafuta hiyo kitu mnatafuta tafuta huko na haiko. Wacha kujifanya utafuta tafuta na unajua haiko.
Hata ukiuliza kaa niko nayo unajua sina. Sasa
Ah, buda, si wacha basi tuseme tu
Kwani unauliza?
tuko kwa BNB natoa wapi?
tuachane hii. Sema tumalizane tuachane na hii stuff hapo.
Tumekuwa na wewe mchana mzima.
Tumepatana leo, tunatoa wapi CD? Tuko kwa BNB, kwani nilikuwa hapa jana.
Ai, we kwani kama mwanaume hujajipanga kwako?
Ai, enzi za DVD ulikuwa unatoa wapi CD?
Hujajipanga kwako?
Hakuwa na Netflix and chill your time.
Kwani wewe uogopi? Wewe kwani nikuulize, uogopi wasichana wewe
Ai, we wacha wewe.
Mimi nilikuwa nadhani leo na nyonga.
mwenyewe as a man?
Ni wewe umenisurprise.
Surprise, surprise.
Kwa.
Kwa breaking news.
Breaking news.
Mimi sikuwa na plan za kujenga.
No, as a man, hata uogopi dem?
But you see, like,
You're too naive, even if
No,
ona,
you're not fearing women.
actually, I feel like the question is, hauogopi CD yako ikuwe tu inalelewa everywhere?
Nini hiyo?
Yeah, like, see, unaenda unamwaga tu from one shori to another.
Sijaifikiria hivyo hata uniambie nini.
Hauogopi your seed ikue everywhere? Like, when you're old, unakuja unapata uko na mtoto sijui na nani, uko na mtoto na
It's the dad tendency.
Boni, ask Boni
nani, uko na mtoto na nani.
Sorry, it's the dad's tendency.
Khalwale. Boni Khalwale can answer that.
I think that Elon Musk, that's a man's dream actually.
And that nigga made everyone in their whole one homestead. Analala pale, analala one homestead.
Yeah, nilicheki.
That's a proper man.
That's a proper man.
I like what he does.
By the way, unaweza taka kuwaifiwa?
What do you mean that's a proper man?
Wait, wait, and that was agreed.
Unaweza taka kuwaifiwa na mseka huyo?
Kwa sababu unakuja unaambia, unakuja unapatia bibi wa kwanza, unamwambia mimi niko na bibi wa pili na nakuja naishi hapa,
Hebu tell me the context.
Wewe unaweza
which was agreed, and that is not a problem.
Yeah.
you can accept that.
But usiende umwage mwage kwa sababu wewe ni maji unanyunyuzia tu kila kitu.
You know what I like about Boni? He takes responsibility.
Absolutely.
Kabisa.
Anatumia watoto wote success card na anawapost kwa Twitter. Mark Zata kama amepata roabe yake safi.
Chuani yake safi.
Ui, ndio maana babako
My nigga.
angefanya hivyo, ungefurahia.
Mimi nilipita na sikupostiwa.
Ilipitia hardship.
Alafu kenye inanibamba kwa keja yake hakuna bibi yake anafaa kuingia, ni watoto pekee.
It's a
Kwa keja yake
So mabibi mbona anaingia kwa nyumba ya bibi?
si amewajengea bungalow.
bibi ako na kila msee keja yake.
Kila mtu ako na keja yake na watoto wake.
Na anapewa good life.
Na anapewa good life.
Wait, ati hakuna bibi anaingia kwa keja yake.
Ni watu tu.
Like the man has his house
House.
Okay.
and then the wives.
I can't enter his house because
Like hiyo ni kama man cave yake.
So when he's eating,
So anakubali tu watu pekee.
man cave ndakupigia huko ndani.
aya, who is cooking for that man?
Ndio maana tuko Nairobi of course.
Every wife.
Every woman cooks for,
So where does he eat from?
Alhamdulillah.
listen, every woman cooks for their family. The man decides where to eat.
Kila mtu ako na
You, if you have your 7 kids, you cook for your 7 kids.
Yeah.
If he comes to eat there, you serve him and your 7 kids.
Exactly.
Na akisema unanijenga leo unapinduka.
Ni leo.
Hey, mmenormalize vitu mingi.
Leo ni
Si
Damn.
leo.
kunormalize, kitambo ilikuwanga hivyo.
Ilikuwa hivyo.
Asemaye kesho ni muongo.
Siwezi kuwa that submissive, I'm sorry.
Takupiga makofi.
Maguka, our great grandfathers walikuwa nakaa hivyo.
Guka wetu alikuwa mazi.
Walikuwa keja yake ilikuwa katikati, alafu ako surrounded na tukeja tudogo tudogo za
So ameweka kwa nini, kwa boma hivyo round two.
To them.
Like ni kubwa though.
Also listen, if a woman was not able to have children, she could go marry another woman.
Eh.
Like wewe unapeleka dem mwingine ruracio ndio akam to be your co-wife. Would you ever? Would you ever in your feminine energy era?
Na unaishi maisha poa, unapoa keja yako, unapoa watoto wako wanaenda shule poa.
So even me, I'm allowed to go to another man and have fun.
Do you know time ya Mau Mau penye wasee walienda kwa forest, mabenten walikuwa wanakam kupiga shughuli.
Ama? Si sawa basi.
Oh, sawa basi. Kama ni hivyo.
Yeah, win is a win.
It was allowed like hata
A win is a win.
Oh, it's allowed.
Oh, if that's the case, no problem.
like so many children were sad wasee wakiwa kwa forest.
Kwani ni Rhaenyra?
Ilikuwa mabenten wanapiga, yani mabenten ndio alikuwa piga shughuli.
Oh. House of Dragon theory. Kuna bastards wengi sana.
Oh, sio chingi House of Dragon. But pia kwa Wamasai unajua walikuwa wanaweka it means you are there's
Akieka
Yeah, kishtika hapo,
someone inside.
So unagongewa alafu ni hivyo.
ameka kishtik kwingine.
So hata kama ni kwako upate msee ameweka hiyo mkuki.
Unakaa nje.
Unapiga lap.
Nachoma hiyo nachoma tu hiyo manyata mkufie huko ndani mkiwa juu ya mtu.
Unapiga lap
Hauwezi,
Ah, hii kitu
mtoke.
una accept tu.
haitaki feelings, Fari. Hiyo na haitaki feelings.
Itakuwa mimi niko nayo, nitachoma kila mtu huko ndani basi.
Pia unajua dem atasikia poa juu ana clit.
Wa.
What the fuck?
Hiyo ni dark.
Oh my God.
Fuck.
Kameshono.
Wewe.
Guy.
Au mnajua kitu mnasema, msikuwa mnasema hapa false information.
Bro, it's true.
Allegedly.
It's not alleged, it's history.
Lakini sasa mambo za kuchoma.
African heritage.
Na like unanichoma ama?
Hapana.
That is crazy though.
But it's the truth. Hizo ndio vitu zilikuwa zina happen.
Yeah, in
Na
Yeah.
2026 things are different.
Lakini sasa hivi vitu zimechange.
bado utapata umewekewa mkuki.
Oh, wewe nikuulize.
Shida tu si nje, ndani.
By the way, guy, not that, but ni ukweli. Nyi watu mko huku nje mmerentia wasichana wenyu manyumba na mmeenda kuishi
Bado utachomwa.
Bro, really?
kwingine, mnagongewa mkilipa rent.
Wasi wa long distance sijui ona.
Jirani anafinya.
Ensure uko Nairobi.
Jirani.
Kuna hawa na wase long distance na you work.
By the way, relationship yako ensure ni huko Nairobi.
Ensure ndo uko Nairobi.
Don't be brainwashed. Kuna wase long distance you work. Bora ako na toys.
It works because of forgiving each other.
Toys can be a person or a thing.
Thank you, Vlad.
Mta understand.
You forgive the cheating.
Uta understand sana.
Forgiveness. But then a lot of grace and forgiveness is what makes a lot of marriages work.
Mta understand sana.
Na usipime diameter, usipime, usiweke nini.
First, sasa ni first time sex.
Usipime. Pale iko ndio iko.
Si ndio?
Ukiingia uzame, nisizame Yesu.
Chubui? Ingia majini chubui.
Nioko.
By the way, unajua nikiwa mtoi hakuna watu walikuwa ni fuck up kama babas.
Babas wenye wananyoa.
Wasa oh,
Like your bab.
Not your baba.
sina wengine.
You are different. You are different in your childhood.
Nikinyolewa.
Yeah, his baba fucked him up. So I'm like, hey, what's new?
Oh my God.
Zinasema nikinyolewa.
Alafu anasema kuna difference.
Like wase wa kinyozi walikuwa ni their personal issues. Ni kama version ya Uber drivers these days.
Oh, kama saloon na
Oh,
Like unaenda
udaku.
yeah.
kunyolewa, msee anakuambia ati
Wanaweka feelings.
Usioe.
kwanza anakwambia wewe ukiweza ingia kwa shimo usikie ni kubwa kuliko venye uliacha.
Wait, question.
Na umeshinda hapa night shift.
But it doesn't work like that though.
Question, guys. Just I'm asking the guys.
Yeah.
Haya. Umetoka kwako. Umegongewa. Diameter ina changing.
Unaweza sikia iko loose.
Unaweza feel effect.
I don't think so.
Unaweza feel effect.
Ask us.
I don't think so.
Unaweza feel kuna difference.
Unaweza feel na we usifai kuongea.
Ina depend kama unagongewa
Si mi ndo mwenyewe.
Unaweza jua imechange.
Si mi najua.
Yeah, unaweza jua.
ukigongewa na mbaba utajua na.
Aje na hakuna change.
Ama ugongewa na mtu wa heha.
Utasikia hii ni experience.
Na mbaba hii ina change.
Ni kadogo.
Oh, isimami vizuri.
Amefanya honest work akaishia.
Amefanya lip filling.
Yeah, thank you. But
Kameenda ka 1 second.
oh, you can tell.
Lakini huwezi nisikizia. Si leo naenda strip club nikapata mbaba akinyonga.
When you and Chucks, you and Chucks need to heal from that shit.
But it was the same strip club.
Yep. Bavo na sijui ni wapi.
Ushaenda?
Wewe umesema.
Mimi nishaenda,
Hata Chucks
Ati
niko traumatized.
amesema.
amesha kuwekelea.
Ah, nilikuwa namuuliza cause hizo
Walikuwa
Oh.
madays ilikuwa like a place to go.
wanashinda pamoja. Eh.
Kwa nini F2? Kwa nini F2?
Back.
Nasema hizo days.
Kwa nini F2?
Wait, let's go back to the question.
So mlikuwa unapigia kijana wetu hapa.
Mi question yangu mi nataka genuine answer.
Sharks tuishie hivyo.
Hata mi nataka genuine answer.
As a man, kama kwako kumeshikwa utajua kumeshikwa.
Utajua.
Ni juu ya harufu ya CD ama ni juu ya diameter imechange?
Aje? Utajua aje?
Yeah.
Utasikia tu iko loose.
Kuna venye
Utasikia taste ni different.
kuna venye utaingia uone hapana.
Okay, nikitumia cucumber utajua aje?
Ai!
But unajua mademu kuna stuff fulani huweka inarudisha.
Usifikirie sana.
Tightening, nilisikia.
It does.
I
Inarudisha.
It does.
heard so too.
It does.
Without those tightening agents, just
Nilisikia wengine hadi wanakalia chumvi.
Hata without them, like ukipitiwa leo, ukae like a week, it goes back.
But a week is so long. I'm saying about someone
the same
Si ni stuff ya
has shit
night.
hiyo siku.
today.
Or the same day.
Hiyo siku utakasikia.
Eh.
You know,
Kwanza hata kuna venye itanuka.
Ndio naona.
Kuna venye itakuwa na smell fulani.
Especially that.
Na nyinyi mnafikirianga nyinyi mkienda kukula nje hatujui.
Kumoja.
Mnajuanga, of course, kwanza utasikia msee
Unakuja kwanza ukiwa umedrained.
Kwanza nasikia harufu, the smell.
Why are those balls drained also?
You just feel this, you hear the smell.
Yeah, you know if you smell like a, you can feel the smell of a condom.
Yes.
Hata si a condom, you hear the smell. Hiki kitu kimemwaga hiki mahali.
Kai.
Niambie umemwaga wapi?
Watu wa corporate utasikia geisha.
Guy. Guy. Mi naweza fikiria maybe assumption inaweza kuwa as a girl, because I saw a TikTok
What?
Assumption.
of a girl, chalake alikuja home, akamwambia ingie washroom. Hii ako like, enter the washroom. The man is like, why should I enter the washroom? I want your pants down. The guy is like, hey, what's happening? She's like, pull your pants down. The first thing with them alimuza, why are your balls so drained?
Joto.
Ai, ile wera amepiga.
You have been somewhere, you've been somewhere hitting it. That's why you look like you're that drained. Because you didn't live like this in the morning.
Kwani ali inspect.
Hey.
Why, bro?
What that,
We are aware of these things.
Lakini unajua
the problem with men are oblivious.
You assume, yes.
bado nasema
Men are so oblivious. They think we don't notice the small fucking things.
bado acha ni washow.
Bro.
I know how you smell.
Acha ni washow.
That's
Smell ni sawa.
Saa watu
the least.
Alafu unaweza kuwa
wa
Smell
umekuja kama,
Paris.
ni sawa.
Acha nikwambie, najua venye unakaanga.
alafu the thing is, no dem ajue alikuja akiwa msafi.
Najua venye unakaanga after mechi, najua venye unakaanga before mechi, najua I know the smallest fucking thing.
Dana. Sasa unaweza sasa kama mdem ama boy atakuficha bado anaweza. Hadi mdem anaweza kuficha. Kwanza venye mtu ametoka kazi mmezoea hapa kutumia Geisha na nuka Imperial Leather.
Kwanza mademu by ya
Exactly. Hiyo ndo dem alimwambia you smell too clean.
na hiyo
Hata bila.
Si hata mademu hufanya the same tu.
mademu na by ya machali wote cologne the same.
Ndio usi confuse.
Si ni for men ama we si men?
Eh. Si ni via for men.
Alafu unapata mdemu amejipaka hapo nini ya
Si utumie urelax.
Tactic.
Vasman. Ananuka Vasman unashangaa.
Mbona dem ananuka Vasman?
Ai.
Ai, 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 ai.
Just Vasman yourself to your house.
Ni maybe ni mnatumia zile fake products za Eastleigh, utajuaje? Sasa Eastleigh wanauza roll on fake.
Unamwekea zile za Carolite.
Eh.
Na ameosha.
Na kama ni
Hiyo ni mkorogo.
Umekuwa mweupe.
mkorogo. But mkorogo, thank God mimi naji appreciate vile niko.
Unampaka. Ah, hiyo ni hack.
But anyway, kama kwa kuchezewa utachezewa.
Mpake kama mafuta ka mkorogo.
By the way, kitu no one is above the program.
Katakuwa kawaii.
Yeah, no one is above the program.
Hata tuishinde hapa for 2 hours.
Even if you think you're telling yourself you're too pretty, I'm too nini, no one is above the
You could never
Is above.
program.
be too anything. You just find yourself a loyal partner in that period.
Kama kuna jamaa fulani hadi alikuwa ameomoka.
Atakukula kichwa uchizi.
Alikuwa anaitwa Potiphar.
Ule mmoja.
Na alikuwa gongee bado.
Na Potiphar's wife bado
Hizo watu wako above the program.
Na alikuwa gongewa na Kaben 10, kashamba boy.
Na alikuwa na wife deadly, amespot man.
Shamba boy.
Mambo ni deadly.
Una imagine wochia na kurarulia hiyo stuff.
Anyway, invest in yourself.
Wera ni wera. Si umeenda kupiga wera? Si hata yeye apige wera yake.
Anyway.
Si poa lakini.
Anyway.
I am not here to
Mi mtu support sisi, hatutawa let down. Tuta post every Tuesday. Tutakuwa na sports segment na main episode.
Na
As you can see, tuliwa promise Vlad na tumewaletea Vlad. We have a manifesto that makes sense, bwana.
Thanks to Heha Movers.
sisi
Yeah.
Bana amenirudisha.
wale MCA wanakuja wana dance TikTok ndo wapate.
Wamemrudisha. Hey, by the way, next year niko kwa hizo lori za campaign.
Please.
See you next year.
Table, let's use our brains.
Bedhi unajua kupiga soma?
Let us use our what?
Actually, by the way, nililearn juzi juzi, sikuwa najua.
Unakaa tu msee anajua.
Sijui.
Si alikuwa long
Nilianza kulearn.
Anaweza panda mti though.
distance, alikuwa long distance sijui runner.
Najua of course unajua kupanda mti.
Alikuwa long distance ni runner. Ama long distance
Back in high school nilikuwa nakimbianga.
Alikuwa extender.
extender long distance.
Siku hizi hadi na hema nikivaa kiatu. Damn.
What?
Maybe it's the
Hey, Jehovah Jireh.
Ehe. Aya, pole.
assets that are growing.
Any other special gift we should know about?
Special gifts. I'm gifted by God.
Oh, check umetuletea nini kutoka Coast?
Yeah. Ebu.
Mabuyu at least achari.
Wapi?
Hata karofo.
Amekuja tu
Ni mavitu tu za choo.
Hata karofo.
amesema nimewaletea chari.
Si ma reviews za choo tu ndo
Yeah.
Ile karofo ya white inaitangwa aje ya Mombasa, ile
umetuletea bro.
You know.
pombe ya white.
Mnazi.
Nazi.
Nazi.
Hata mnazi.
Aski naekanga kwa chupa ya Rat Train.
Ui, akiratishireni wewe.
Ako kachupa kamepitia.
Aka kachupa nakwambia nakatumia vizuri. Kuna mafuta, blended juice.
Umeleta?
Hakuna shit nimewaletea my guys. Next time though.
Hey, her movers.
Tutarudi naye Mombasa kwa BNB yetu.
Unajua nimekaa mnepewa lift so singe nimebeba nini.
Tatupea lift. At least school bus imerudi.
Alright, school bus is wild, bruv.
Like he called his car school bus. You don't remember that day?
I do, but
Kama ni
Ah, it's not me, it's him.
I do.
umesema ni kayelo?
Alisema kuna gari.
Mtu ana wakati alafu mnapaka gari yake rangi ya yellow.
Imagine.
Paka lines.
Si kuna yenye imewekwa mastika inafanya
Anyway, guys,
Imeandikwa Nyali, Dodoma, Tanzania.
campaign. Ah, kuna yenye inafanya campaign imewekwa ya yellow.
msumbue Vlad hivyo kabisa mpaka arudi rudi often.
But they appreciate the DMs man wasea. Zoza is our movement.
Mbona umenotice tunapendwa?
Bro, naendanga kwa super naambiwa kwanza naendanga kwa barber shop naambiwa unakaa familia.
Yeah.
Wewe. Hadi waamini alafu watu wengine huita Kenyan Prince like I heard that shit man.
Range iko.
He's a better version.
Nachukia hiyo shit. Heri
Walai, watu
He's a cuter
nilikuwa na
wanakuconfuse na
version. And a more disciplined and
man hata
so anakuuliza
Handsome.
better.
He's handsome, please.
mambo za nini huko? Huko Costo.
kuna msee hadi alikuanga like obsessed ananiambia Betho ulinifunza forex namwambia huh?
Hey.
Oh yeah, kuna swali nilikuwa nataka kukuulizanga. Do people ask you if you do people before we, because we're about to wrap it up.
Hey, Mombasa Confessions.
Do people ask you if you do money laundering?
Yeah, actually wase uni text hadi vitu zingine illegal namwambia bro hata hufai kunitext kitu kama hiyo.
Bra, hata sisi tunashanganga. By the way.
Do they ask you to do money laundering for them?
I think naoneshanga nikiweza kuwa na wewe naoneshanga wase ni ona msee ana text kitu kama hii. Nashanga tu wase wanauzanga vitu zingine courageous.
Sasa unajua wase reach out cut tuseme kwangu anakama anasema ati ni connect na Vlad tufanye hizi mabiza nini nasha.
Maze.
So kujeni kwangu.
Mi
Utaoshwa heho.
Heho removers.
heho.
Kujeni hivi.
Huwa anatoa heho peke yake.
Hey. Just baridi.
Anyway, guys, msitufollow sisi, mfollow Zoza Sportscast.
Before tumalize, use your brains tukienda elections.
Yeah.
Usikwe sahi ma MPs, ma leaders wanahama UDA ati ndo wasafishe. Please don't be stupid.
We know them.
Yeah.
Don't be stupid.
Kama alivote yes.
Okay? Kama alivote yes, ama kama alivote no, at the back of the mind they know what the fuck they're doing.
Hey, thank you.
So please use your brains
But alivote kwanza wa yes.
Especially YS.
maximum.
Hey, wa yes kwanza.
Tafadhali.
Anahama party hapa.
Hata hao wenye wakuwa present kuvote yes, you're part of the problem.
Alafu wanatupea economical advice.
We need a better Kenya. We need a better tomorrow. We need a better Kenya. We need a better tomorrow. We are done with the bullshit. We need better for ourselves. Singapore is the goal, but we not with these leaders.
Singapore nini? Kwani tunapelekwa 2060 hata 2030
Period.
Kwanza
hatujafika.
Period.
wase wa
Wewe unajua 2060 tutakuwa na miaka ngapi?
Buda hata usiongee.
Ka tutakuwa.
Wah.
Adeni kwa Uncle Vlad.
Hebu tutumie akili tukivote.